Katika kila kizazi huibuka nyota mchanga anayeleta tumaini jipya kwa taifa. Mohamed Bajaber si tu jina, bali ni taswira ya ndoto, bidii na kipaji halisi kinachochipua kwa kasi ya kipekee. Hebu tuzamie safari ya kijana huyu ambaye macho ya wapenzi wa soka yanamfuatilia kwa matarajio makubwa. T-Media tuko hapa kukupa simulizi tamu za wachezaji ambao wafahamu pamoja na update zote za kimichezo na usajili. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Endelea kufuatilia T-Media. Cha kufanya we subscribe, share, like pamoja na comment ili na mwingine aweze kupata taarifa hizi. Mohamed Omar Ali Bajaber ni mchezaji wa soka wa Kenya alizaliwa tarehe 15 Machi 2003 jijini Nairobi. Kwa sasa anacheza kama kiungo mshambuliaji katika klabu ya Kenya Police Football Club na pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya, yani Harambee Stars. Bajaber alianza safari yake ya soka katika maeneo ya mtaa ambapo alionyesha kipaji chake tangu akiwa mdogo. Familia yake ilimtambua mapema na kumpeleka katika Starfield Academy iliyoko Parklands, Nairobi. Akademi hii inajulikana kwa kukuza vipaji vya michezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na soka na imewasaidia wachezaji wengi wa Kenya kupata nafasi katika klabu za Ulaya. Mnamo Februari 2022, Bajaber alijiunga na Nairobi City Stars kwa mkopo kutoka Starfield Academy. Alicheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu dhidi ya Tusker Football Club tarehe 15 Mei 2022 na kuanza kwa mara ya kwanza dhidi ya AFC Leopards tarehe 6 Juni 2022. Goli lake la kwanza katika ligi alilifunga dhidi ya Wazito Football Club mnamo Machi 16, 2023. Katika msimu wa 2023-24 alicheza mechi 63 na kufunga mabao 11. Katika nusu ya kwanza ya msimu wa 2024 na 25 alifunga mabao 4, jambo lililowavutia Kenya Police Football Club kumsajili mnamo Februari 2025 kwa ada ya milioni 1. Bajaber alifanya athari kubwa katika klabu yake mpya akifunga bao katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Bidco United tarehe 15 Februari 2025. Alifunga mabao 5 katika mechi 5 za kwanza ikiwa ni pamoja na mabao 2 dhidi ya Murang'a Seals tarehe 15 Machi 2025. Bajaber alipata mwaliko wa kwanza katika timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars mnamo Januari 2025 kwa ajili ya mechi ya kirafiki dhidi ya Burkina Faso. Ingawa hakupata nafasi ya kucheza, alipata nafasi ya kucheza kwa mara ya kwanza katika mechi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Gambia tarehe 20 Machi 2025. Aliingia kama mchezaji wa akiba na kufunga bao la kusawazisha katika dakika ya 75 na kusaidia timu kupata sare ya goli 3-3. Katika mechi inayofuata dhidi ya Gabon tarehe 23 Machi 2025, Bajaber alianza katika kikosi cha kwanza ingawa Kenya ilipoteza mechi hiyo kwa kufungwa mabao 2-1. Bajaber ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kupenya safu za ulinzi kwa pasi sahihi na kufunga mabao ya kuvutia. Uwezo wake wa kusoma mchezo na kuamua kwa haraka umemfanya kuwa mchezaji muhimu katika timu yake ya klabu na taifa. Kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy amemsifu kwa ujasiri na uwezo wake wa kujifunza kwa haraka. Na hizi ndo takwimu za uchezaji. Akiwa Nairobi City Stars katika msimu 2022 na 25 alicheza mechi 63 na kufunga mabao 11, na alipohamia katika timu ya Kenya Police Football Club mwaka wa 2025 alicheza mechi 3 na kufunga mabao 3, na akiwa na timu ya taifa ya Kenya alicheza mechi 2 na kufunga bao 1. Na baada ya timu hiyo Simba waliweza kumuona na kuweza kumsajili na kumtambulisha katika timu yao majira ya saa 10. Kwa sasa Bajaber anaonekana kuwa mmoja wa wachezaji chipukizi wenye ahadi kubwa katika soka la Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Uwezo wake wa kiufundi, ujasiri na bidii vinaashiria mustakabali mzuri katika taaluma yake ya soka, na ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 katika timu ya Simba Sports Club. Karibu Tanzania, karibu katika ardhi ambayo imesheheni utani wa jadi. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni na hii ni T-Media, channel ambayo inakuletea vipindi vya kimichezo katika update za kimichezo pamoja na simulizi za wachezaji ambao wafahamu, na pia hatujakuacha kwenye dondoo za usajili, kwani hapa ni nyumbani. Ukitaka taarifa sahihi za usajili, basi endelea kufuatilia T-Media, na sisi tuko hapa kukupa tabasamu la kimichezo. Usiondoke katika channel hii, kwani vitu vizuri vinakuja.